Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kevin Sowax, mpenzi wa Hamisa mwana wa Mobeto. Watu wengi wanafahamu ya kwamba Kevin Sowax ni moja kati ya matajiri wakubwa sana. Kevin Sowax ni moja kati ya watu ambao wanamiliki mali nyingi. Lakini stori kamili hii hapa ambayo amekuja kutusanua dada ni kwamba Kevin Sowax sio tajiri. Kevin Sowax ni mtu wa kawaida sana. Ndio maana mimi kuna wakati huwa siwaamini sana wa Nigeria. Kati ya watu matapeli ni pamoja na wa Nigeria. Nadhani wanaweza kuwa wanaongoza kwa utapeli. Sasa Kevin Sowax stori yake iko hivi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinadaiwa kwamba ni tajiri. Kevin Sowax ni mtu tu wa kawaida. Huyu hapa akaja akatuambia kwamba nilimwona Kevin Sowax wa Hamisa China kule kwenye simu anatengeneza simu kwa fundi mchovu. Unaambiwa alimwona Kevin Sowax China huko akiwa anatengeneza simu kwa fundi mchovu mno, anabageni hatari mpaka nikashangaa, huyu si ndo waliokuwa nasema tajiri? Make kule wanauza simu vimeo balaa. Mimi mwenyewe siwezi nunua simu, kuna mtu nilimsindikiza tu, so nikashangaa huyu tajiri anafanya nini huku kwa maskini? Dada, ngoja nikwambie, hawa wa Nigeria ni waongo sana. Wamejazana China, wanahangaika tu kama sisi wabongo. Niwaambie, huyu Kevin Sowax sio tajiri wala nini. Inavyoonekana huyu kaka pia ni mtu wa madili. Alipoingia pale store, sehemu ambayo sasa wanatengeneza simu, hapo kwenye simu alikutana na watu wengi, walikutana na watu kibao. Inavyoonekana huyu ni mwenyeji mitaa hii na anafahamiana sana na watu hawa. Kwa hiyo waliendelea kupiga stori na watu hawa ambao ni madalali wa mitaa hii. Inavyoonekana na yeye pia ni dalali kama madalali wengine. Huyu alimpiga na kitu kizito Hamisa Mobeto. Kama Hamisa Mobeto alienda kwa mwanaume huyu akifikiria ni tajiri, ni uongo. Kama Hamisa Mobeto alienda kwa mwanaume huyu akifikiria ni tajiri, basi ni uongo. Lakini kutoka kwangu huyu ni Mange Kimambi. Sasa akaja akaandika hili, malizia kwa kusema ya kwamba hivi kwa nini wengi mnadhania siwezi kuposti habari za Hamisa? Nitaposti hivyo hivyo hata kama kishingo upande tu. Alafu sidhani kama hii itakuwa nzuri. Kuna mtu kwa mtu ambaye ana hela kisha akaweka emoji za kucheka. Baada ya kufikishiwa story hii, yeye Mange Kimambi naye pia amekuja akadai ya kwamba kama ni kweli mtu ana hela kule anaenda kufanya nini? Kama kweli mtu ana pesa, ni kama vile unamkuta labda tuseme Mo Dewji yupo kwa mafundi wa mtaani anatengeneza simu, afu fundi mwenyewe ni wale mafundi wachovu wachovu kabisa, yani ambao wana vifaa vyenyewe vya kuungaunga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wana uhakika huyo ni yeye au tu anachonganisha, lakini hata kama ni maskini mnalala hoi kufuatilia maisha ya watu. Hebu acheni, mtu mpaka anamnunulia mtu lenji, huyo bado mnasema ni maskini. Lakini hata kama hana hela ndio kampenda mwenyewe, nyie inawahusu nini? Hata kama hana pesa. Hamisa Mobeto naambiwa kampenda mwenyewe, nyie inawahusu nini? Mwacheni mtu enjoy maisha. Lakini Mange ulifanya Hamisa amkatee Harmonize. Mange Kimambi ulifanya Hamisa amkatee Harmonize, akaweka emoji za kulia. Saa hizi tungekuwa tunasherehekea harusi. Unajua kati ya watu ambao walikuwa wanapinga sana, wanapinga sana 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 Hamisa Mobeto asideti na Harmonize ni pamoja na Mange Kimambi. Vijana wa mishemishe, vijana wa Mission Town za Guangzhou hao, akaweka emoji za kucheka. Kutwa kwa Kevo. Unaambiwa vijana hawa ni wa Mission Town, yani sehemu ambayo Alikutanika Kevin Sowax ni sehemu ambayo mtu labda ukienda China haufahamu, yani sehemu ambayo anauza kinapatikana kitu fulani au ufahamu maduka sehemu yalipo. Kwa hiyo watu wale unawalipa wanaanza kukutembeza, yani tuseme ni kama vile kina nani hawa, tutolee kina Baba Levo walivyopelekwa China kutangaza sijui nini na nini, ni watu kama hao yani. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.